Kunti Yusuf Majala atafuatiwa na Mheshimiwa Dr. Mwigulu Lameck Nchemba. Mheshimiwa Mhandisi Godfrey Kasekenya Msongwe ajiandae.
Mheshimiwa Spika, nikushukuru na mimi kwa kunipatia muda niweze kusema machache kwenye wizara hii. Mheshimiwa Spika, mimi naomba nianze kwenye ukurasa wa 35 barabara za EPC plus F. Na Mheshimiwa Spika, naisemea kuna barabara ziko nyingi hapa, lakini naomba nisemee barabara hii ya kutoka Olboroti Mrijo mpaka kwa Mtoro kuunganisha na Singida. Na Mheshimiwa Spika, maelezo ya Mheshimiwa Waziri hapa anatuambia serikali inaendelea na mazungumzo na wafadhili ili kupata fedha za utekelezaji wa miradi hiyo. Mheshimiwa Spika, mimi nimeingia bungeni hapo mwaka 2015. Bajeti ya kwanza Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi nilichangia mwaka 2016. Tangu 2016 nachangia bajeti hii. Nauliza maswali ya msingi. Ahadi ni kila leo ni kwamba barabara hii itajengwa, barabara hii itajengwa. Lakini mwaka jana Mheshimiwa Spika, barabara hii tukaambiwa sasa inakwenda kujengwa kutoka kwenye serikali kuu, kwenye mapato yetu tunaenda kupata fedha za kwenda kuijenga hii barabara yote. 2022 walituambia wanaanza kujenga kipande kipande kuanzia Kibirashi. Tukaambiwa safari hii barabara inaenda kujengwa yote kwa mfumo wa EPC. Na Mheshimiwa Spika, kibaya zaidi, mwaka jana tumesaini mikataba kwa ajili ya ujenzi wa hizi barabara. Lakini leo kwenye andiko la waziri anatuambia kwamba wao bado wako kwenye mchakato. Sasa mimi najiuliza, haya mazungumzo mpaka tunafikia kusaini mikataba, ina maana tulianza kusaini mikataba kabla ya mazungumzo? Ni kweli sisi serikali tulikuwa hatujui nini tunachokifanya? Kwa sababu mpaka tunafikia hatua ya kusaini, tumeshakubaliana na hawa watu, tumejua gharama ni kiasi gani, watafanyaje kazi. Kusaini ni kitendo cha mwisho kwamba umesharidhia kila kitu. Sasa leo inakujaje serikali mnarudi kinyume nyume, mnatuambia kwamba mko kwenye mazungumzo tena mapya? Kama hamjengi hizi barabara, tuambieni. Wilaya ya Chemba tuna kata 26, ni kata tatu tu ndo zinazopitiwa na lami. Kata 23 hazina lami. Wilaya ile ndio inayolima leo, wakulima wake leo wanasota, wanahenya kwa kuuza mazao yao kwa bei ya chini kwa sababu hawana barabara. Watu wakina mama leo wanajifungulia barabarani kwa sababu hawana barabara ya kuwafikisha mahospitalini. Watu wanakufa kwenye madaraja, maporomoko huko, mamitaro yako ya ajabu kwa sababu hakuna barabara. Watoto wanafia kwenye mamaji, wanavuka vivuko. Mheshimiwa Bashungwa, umeenda umefika na ukatupa ahadi, ukatuambia unapeleka hela kwa ajili ya kujenga lile daraja la Kilema Simba. Leo unakuja kutuambia story hapa. Kwani mnatuchukuliaje? Yaani mnatuonaje kwa mfano? Kwamba kuna watu special sana katika taifa hili na wengine hatustahili kabisa. Yaani watu wa wilaya ya Chemba leo kuanzia mwezi wa 12 mpaka mwezi wa 5 wao wanahangaika na maporomoko ya maji, wanakesha mabarabarani, magari yamekwama. Kiangazi hiki leo wanahangaika sana ama mitaro, ni kupanda na kushuka, marasta ya kutosha. Wakifika wanasafiri wanakotoka, hata wakija tu hapa mjini wakifika hapa wamepauka kama nyani.
Taarifa.
Ni kwa nini mnatuchukulia sisi watu wa wilaya ile kwa namna hii?
Taarifa. Taarifa.
Mheshimiwa Kunti Majala, kuna taarifa kutoka kwa Mheshimiwa Godwin Mollel.
Mheshimiwa Spika, nilitaka tu kumwambia dadangu ambaye anachangia vizuri na namuelewa sana, lakini nataka kumhakikishia hakuna mtu mwenye utu na mchapakazi na hambo kama waziri wa ujenzi. Na niwaambie tu leo juzi hapa mmetuuliza swali la kipindupindu. The cornerstone ya kusababisha pamoja na mafuriko, majanga ya El Nino, na leo hakuna kipindupindu na magonjwa ni kwa sababu saa zote Bashungwa yuko site na anahakikisha nchi inafunguka. Mimi ninachokuomba Tumvumilie. Mimi na hakika hayo unayoyasema yatafanyika kwa aina ya mtu tulionayo hapo mbele.
Mheshimiwa Kunti Majala, unaipokea taarifa hiyo?
Mheshimiwa Spika, siipokei. Wema, uinnocent wake na jina lake ni kwake yeye Mollel, sio kwa wananchi wa wilaya ya Chemba na mkoa wa Dodoma. Watoto wanaokufa juzi mvua mwezi wa pili kwenye daraja la Songola, watoto watatu wamesombwa na maji. Wewe unaniambia kwamba yeye ni mtu mwema. Ingekuwa ni mtoto wako Mollel kafa pale. Kwa nini mnachukulia hivi vitu simple kiasi hicho? Yaani ni kwa sababu gani haya mambo yanatendeka kwa watu wengine? Kwa nini? Mheshimiwa Waziri, umefika, umeona na ulijishuhudia. Wamama wa wilaya ya Chemba, kata ya Mondo, kijiji cha Kalemasimba walipiga magoti na kwa kushika kichwa na kuvisha ushanga, wakakuomba wasaidie daraja lile linaloua wakina mama na watoto wao wanaokwenda shule. Mpaka leo hujafanya jambo. Ukija hapa wameniambia wanatamani kusikia ni lini fedha ulizoziahidi zinakwenda kujenga lile daraja. Lakini wameniahidi wananchi, wameniomba wananchi wa Chemba nije nikukumbushe kwamba ulizungumzia pia swala zima la barabara hii ya kutoka Kibirashi. Wanataka kujua barabara hii inajengwa ama haijengwi ili wajue. Lakini jingine, Mheshimiwa Naibu Spika, Mheshimiwa Spika, barabara hii pia imewarudisha nyuma wananchi wa wilaya ya Chemba zaidi ya kata 13 ambao wanapitiwa na mradi huu. Mliwaekea X, leo ni mwaka wa 29. Hamjawalipa fidia, hamjawafanya chochote, mmewazuia kuendeleza maeneo yao. Wako pale kimya, hawana chochote wanachokifanya. Wananchi wale wanaomba kujua leo kupitia sauti yangu, ni lini mnakwenda kuwalipa fidia, na kama hamwalipi, wamesema wanataka tamko la serikali. Waambieni waendeleze maeneo yao ili waachane na hadithi hizi za kwenda kuwajengea barabara ambayo ni hadithi za Abunuwasi. Mheshimiwa Spika.
Asante sana.